Ya manufaa inayonibakia nitatumia kufundisha Kiswahili huko Cuba, na tayari nimeanza kufundisha kwa ushirikiano wa Casa de Africa huko Havana. Ni kituo cha uchunguzi wa kuhusu Afrika na ubalozi wa Tanzania nchini Cuba, ambayo kwa sisi Waswahili tulio pale tunaona ni kama nyumbani kwetu Havana, ubalozi wa Tanzania. Tunashukuru Mungu, tunashukuru sana. Ni heshima kubwa kwamba umeniruhusu kushiriki hapa leo, lakini ni heshima kubwa zaidi kwamba umeniomba niongee. Jamani, na mimi nashukuru Mungu na naomba radhi kwa muda huu wote ambao nimechukua, kwa sababu hii sherehe ni yenu pia. Asante sana. Idumu Tanzania. Tuko pale sisi, mimi ni mtu wa Tanzania huko Cuba. Asante sana. Mimi nimekuwa na heshima mbalimbali. Nina picha hapa na Rais Kikwete na Rais Raul Castro, tukiongea wote watatu huko Havana wakati wa ziara ya Rais Kikwete huko Havana. Na vile vile nilipata nafasi kutafsiri kwa Mwalimu Nyerere mara mbili alipofika huko Cuba wakati wa Fidel Castro. Tena niseme kwamba kuja kwangu hapa kumetokea kwa sababu ya Mwalimu na Fidel Castro, kwa sababu Fidel alipita hapa 77, 1977, aligundua hakuna watu wanaozungumza Kiswahili. Baada ya miezi 5 hivi nilikuwa mimi na huyu rafiki yangu tulikuja hapa kujifunza Kiswahili, ambayo tuliona lugha gumu, vidhaa hizo vyote hivi vya manomino sijui nini. Oh. Lakini ukitumwa na watu kama Fidel na Mwalimu lazima ujifunze.